Tafsir na maelezo yaliyotangulia katika abiwabi za nyuma inatuonyesha kwamba uwajibu wa tauhid wa annahu fardhul a'zam, na kwamba hiyo tauhidi ni faradhi nzito tena kubwa, ala jamii alabid, kwa waja wote, kwa watu wote, kwa wale wote wanaomwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Dhukira huna fadluhu, sasa hapa tunataja fadhila zake, wa huwa atharuhu alhamida, ya kwamba hii tauhidi ina athari nzuri, ina manufaa mazuri, wa nataijuhu aljamila, na natija zake ni njema. Walaisa shay'un min alashyai lahu min alathari alhasana wa fadail almutanawwi'a mithlu tauhid, na kwamba hakuna chochote ambacho kina athari nzuri, kina faida nzuri na fadhila mbalimbali zaidi ya tauhid. Watu wakibeba tauhid wanapata matunda mengi tofauti tofauti. Watu wakibeba akida safi wanapata kwanza utulivu wa nafsi zao, wanapata afya njema, wanapata amani kwenye maisha yao, na fadhila nyingi ziko ndani ya tauhid. Watu wa tauhid wana amani, washirikina wana tabu shekhe, mara fukiza hiki, mara impotea nzima yangu, enda mbele kapata nyingine, wewe umeenda lini? Eh? Pete kipotea ya jini, sijui impotea wapi. Mara akisema atakatoka ende kazini, akifika mlangoni kwake kutoka nje aone paka mweusi arudi ndani. Ah, shengi ya mkosi. Shengi ya mkosi arudi ndani. Tabu gani hizo? Akikungua mguu wa kushoto tabala. Nilipokuwa naenda kazini mimi nilikungua mguu wa kushoto, ndio nilifika kazini bosi akanitetesha kweli kweli. Bala. Lakini watu wa tauhid hawana balaa hizo. Qadarullah wa ma shaa faal, lolote linatokea kwao wanakumbuka, wanajua kwamba hii ni mpango wa Mungu na anataka Mungu linakuwa. Washirikina hawana hilo. Kila siku nitazamie, niangalizie, nifanyie hiki. Wewe unaangaliziwa, yeye anayekuangalizia kaangaliziwa na nani? Na kuna mkono wa mtu hapo. Sasa ukija mkono wa jini utaweza? Je, mkono wa malaika? Je, mkono wa Allah? Kila siku hayo tu, hamna wakati. Mtoto anaumia kwa kwashakoo, mtoto amedhoofika afya kwa malaria na magonjwa mbalimbali, lakini anafungwa virizi, anatoka mishipa mpaka utumbo, tumbo linakuwa na mishipa. Wao watoto washirikina muone yeye amevaa amevishwa rizi sijui kiunoni, miguuni, miguu mtoto miembamba, ama mpeleke Manyata akapimwa, acha ujinga wewe. Ha? Mtoto amekosa lishe bora, anakosa afya. Mtoto mchanga ametoka mishipa mpaka bapa la uso na mishipa kama mzee. Amba huyu mpeleke hospitali akapimwa, ndugu yangu, mbona hatari shekhe. Mtoto wa kike amejifungua, lishe bora na kula papa, alafu ataka apate maziwa eti anyonyeshe mtoto awe na afya, kisha aende kwa mganga akaangaliziwe, mbona mtoto wangu anadhoofika afya? Basi hatari hii. Umefuatiliza kliniki vizuri? Umepata ushauri wa daktari juu ya mtoto wako? Haya ndio balaa ambazo zipo. Kwa hiyo kwamba hii tauhid imebeba fadhila nyingi, imeleta amani kwenye nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, imeleta utulivu kwenye vifua vya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakipata namshukuru Allah, wakikosa nasubiri, kwa sababu Mtume anawaambia nini waumini? Ajaban li amri almu'min, wallahi nina ajabu mno, nashangazwa na mambo ya waumini. Waumini hawa waliobeba tauhidi, in asabatuhu sarra, wanapopata mambo mepesi na furaha, shakara fakana khairan lahu, wanamshukuru Allah kisha anapata khairi juu yake, Allah anapata thawabu. Wa in asabatuhu dharra, waumini wakipata matatizo na majanga, sabara fakana khairan lahu, wanakuwa na subra kisha ni khairi juu yao. Walaysa dhalika li ahadin, na mambo hayo si kwa yeyote, illa limuminin, isipokuwa kwa waumini peke yake wenye tauhidi safi. Wanapata misukosuko ya maradhi na magonjwa, wanakuwa na subra, wanatafuta barabara za sawa kwenye kujitibu. Hakuna kuangaliziana. Naangalizia nini wakati ni hiyo ni dhulma, unakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Je, ukiambiwa nimekuangalizia lakini miaka yako imeisha, miaka yako imeisha kuishi bwana, utafanya nini? Nimeangalizia hapo lakini miaka yako imeisha. Bwana umri wako umeisha, utafanyaje sasa? Hii ni hali ambayo kwamba ni mbaya katika jamii. Kwa hiyo fa inna khaira dunya wal akhirah min thamarati hadha tauhid, kwa sababu khairi ya dunia na akhira ni miongoni mwa matunda ya tauhid. Khairi ya dunia na khairi itakayokuja wakati wa mwisho akhira ni matunda ya nini? Ya tauhid wa fadailihi, na fadhila zake. Fa qawlu almuallif rahimahullah, qawli neno la mwandishi Allah amrahamu, wama yukaffiru min adh-dhunub, aliposema kwamba tauhidi ni kifutio cha madhambi, min babi al-atfi al-khas al-am, fa inna maghfirata adh-dhunub, kwa sababu msamaha wa madhambi, wa takfiri dhunubi, na kufutwa kwa madhambi, min baadhi fadaili wa athari, ni baadhi ya fadhila za tauhidi na athari yake. Kama dhukira shawahidu dhalika fi tarjama, kama ilivyokuja dalili zilizotajwa tulipotangulia, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa min fadailihi, na miongoni mwa fadhila zake hiyo tauhid, annahu sababu al-a'zam, ya kwamba ni sababu mojawapo kubwa litafriji kurubat, ya kuondoa matatizo. Tauhid miongoni mwa faida zake na fadhila zake ya kwamba tauhidi inaondoa misukosuko, kurubati dunia wala akhira, inaondoa misukosuko ya dunia na akhira. Wa dafi'i uqubatihima, na inazuia matatizo yake na adhabu zake. Wa min ajli fawaidihi, na miongoni wa min ajli fawaidihi, na kwa ajili ya faida zake, na miongoni mwa faida zake annahu yamna'u al-khuluda fi an-nar, ya kwamba tauhid inazuia mtu kubakia motoni milele. Hata kama utaenda motoni kwa madhambi mengine, lakini hautobaki motoni milele. Hiyo ni miongoni mwa faida zake. Lakini makafiri washirikina ambao hawana tauhid, hao wanabakia motoni milele. Lakini aliyetamka la ilaha illa Allah, hata akaingia kaburini na madhambi mengineyo, hatobakia motoni milele, hatoadhibiwa milele, atapata iqab qadri dhunubihi, kwa viwango vya dhambi zake, insha Allah, Mwenyezi Mungu akimtakia hilo, kisha hatimaye atakuja ingia peponi. Na wengineo watapata msamaha kwa madhambi yao, waingie janna bila iqab. Lakini atakayeondoka duniani hana tauhid, motoni milele. Kwa miongoni mwa fadhila zake annahu yamna'u al-khuluda, ya kwamba tauhidi inazuia mtu kubakia motoni milele. Idha kana fil qalbi, itakapokuwa hii kalma ya tauhidi iko ndani ya moyo, adna mithqali habati khardali, hata kama ni uzani wa punje ndogo ya mchanga. Khardali, punje ndogo, hata kama iko kidogo kabisa, haijakuwa nzito, lakini ipo, haina ushirikina, habaki motoni milele huo. Wa minha, na miongoni mwazo, wa annahu idha kamula, ya kwamba hii tauhidi itakapokamilika, fil qalbi, katika moyo wa mtu, yamnau dukhula an-nari bilkuliya, inazuia mtu kuingia motoni kabisa. Ikiwa tauhidi yako imekamilika, haijachanganyikana chochote, inakudefend, inakuzuia wewe usiende motoni. Wa minha, na miongoni mwa faida zake, annahu yahsul li sahibihi alhuda alkamil, ya kwamba aliyekuwa na tauhid anakuwa na uongofu uliokamilika, wal amnu, na amani, wal amnu tamin, na amani iliyokamilika fi dunya wal akhirah, katika maisha haya dunia na akhirah. Kwa hiyo tukiwa na tauhid tunapata amani duniani na amani kesho akhirah. Wa minha, na miongoni mwa fadhila zake, annahu sababu alwahidu, ya kwamba ni moja ya zile sababu linili ridha Allah wa thawabihi, ya kupata radhi za Allah na thawabu zake. Ili upate radhi za Mungu mpaka uwe na tauhid.
Ili upate ajri ya matendo unayotenda mpaka uwe na tauhid. Kwa hiyo hata kama mtu anafanya mazuri duniani lakini hana tauhid, mazuri yake ni bure bure. Na ajenge shule, na ajenge vyoo vya jamii, na atengeneze barabara, na atengeneze mahospitali, na alipie watu bili za hospitali, lakini maadamu si muwahid, hana thawabu mbele ya Mungu. Atapata dunia yake tu, labda Mungu amzidishie katika mali yake basi, na apange watu foleni wapate chakula mwaka mzima mfululizo, lakini maadamu si muwahid, hana malipo mbele ya Mungu, hana janna, hana thawabu. Kwa hivyo tauhid miongoni mwa fadhila zake nili ridha Allah, ni kupata radhi za Mungu, Allah akuridhie, wa thawabihi, na upate thawabu za matendo unayotenda. Wa anna as'ada an-nas bi shafaati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam man qala la ilaha illa Allah, na kwamba watu watakaofaulu kwa shafaa ya Mtume, kwa uombezi wa Mtume ni wale waliosema la ilaha illa Allah. Hao ndio watapata shafaa ya Mtume, waombewe wapate dua hiyo na wafaulu kuingia janna. Khalisan min qalbihi, tena mtu akawa ameisema safi kwenye moyo wake, haina jambo lingine ndani. Wa min a'dhami fadailihi, na miongoni mwa kubwa katika fadhila za tauhid, anna jamia al-a'mali, ya kwamba matendo yote, wal aqwali, na maneno yote, adh-dhahirati wal batina, yale ya dhahiri na asiri, mutawafiqatun, yanafikiwa, yanakubaliwa, fi qubuliha, katika kukubaliwa kwake, wa fi kamaliha, na katika kukamilika kwake, wa fi tarattubi thawabi alaiha, na katika kuandikiwa thawabu ya matendo hayo, ala tauhid. Ni lazima pawe na tauhid inaongoza, lazima tauhidi iwe pale juu, ndio matendo mengine yalete thawabu na ajri. Fakullama qawa tauhid, na kila tauhidi itakapokuwa imara, la ilaha illa Allah itakapokuwa safi, wal ikhlasu lillah, na watu kumtakasia Allah dini yake, kamulat hadhihi al-umur wa tamma, mambo yote yanakamilika na kwa sasa. Lakini tauhidi ikiwa feki, mara talasimu, mara azma, mara falaki, mara mijarabati, mara lete mayai saba, mara lete mbegu saba, tunataka mayai visa sisi. Hii tatizo bana, lete na zikavu, kalete mishumaa, tutengeneze chano na misumari ya bati pia. Sasa misumari ya bati na tiba wapi na wapi? Ha? Hii misumari tukajenge nyumba ama ina ushirikiano katika tiba? Lete misumari ya bati, lete sindano, vitambara, kanunue chungu marikiti uje nacho hapa, tutengeneze kitu. Hati wewe ni mwalimu. Nimeenda kwa mwalimu huko chini, mwalimu tiba zake ziko chini baharini senti 10 huko chini huko. Ah. Subhanallah. Ni mwalimu lakini visomo vyake yuko pangoni huko baharini. Kwani nyumba zimeisha? Hakuna nyumba. Akatengeneza ofisi yake. Mpaka tuende kule chini baharini, kama jua la chomoza, kama jua la chomoza pale sasa kuna kisomo kifanywa. Wakati Mtume anasema taharrau, jiepusheni, epusheni maombi yenu inda tului shams, wakati jua linapochomoza, kwa sababu jua linapochomoza, Mtume anasema tatlu ala qarni shaitan, linachomoza baina ya pembe za shetani. Maana yake nini? Je, jua linachomoza kwenye pembe hizo? Jua linapochomoza Ibilisi laanatullah huenda mbio akaweka pembe zake pale, kwa sababu Ibilisi ana pembe. Lile jua likapita katikati ya pembe za Ibilisi. Wale wanaoabudu jua ni kwamba hawaabudu jua, wanamwabudu shetani. Sasa tukakatazwa si Waislamu kumwabudu Allah wakati huo. Sasa ikiwa mtu kisomo chako mpaka twende baharini tuangalie kama jua linachomoza kufanya kisomo, hii ni shirki. Na ukimpata mtu hata amevaa kanzu na kilemba chake, lete mishumaa, lete mayai visa. Sasa mayai yameharibika, ndio tutafanya nini? Yasiharibika, hatuwezi kuyala haya. Yana nini tena? Ha? Yaje andikwe andikwe, achukue na zikao viandikwe andikwe. Hii ukifika mlangoni Ipige pale mlangoni, hasadi zote zitaisha. Sasa nazi usipige na chini, siyavunjika. Alikuwa msiba kweli kweli, pale pale hivyo. Hii ni utapeli ndugu zangu. Kwani nazi ukipiga na chini hatima yake nini? Singoma zikapasuka. Vipande vitaenda ndani ya nyumba, vipande vitamwaga nje. Ama hatima yake nini? Hii ni hatari. Hii ni hatari. Kwa hivyo tauhid inapokamilika kwenye kifua cha mwanadamu na Muislamu, mambo yote yanakamilika. Sasa zile ibada zinapata thawabu. Swala yako ina ajili sasa hapo, funga yako hapo sasa na malipo, sadaka yako hapo sasa na malipo. Lakini ikiwa tauhidi hakuna, hizi ibada hazina jambo mbele ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna, siku ya kiyama tutaziendea. Allah anasema tutaziendea yale matendo yao waliotenda duniani, tutayaendea. Yani Allah atayaweka matendo kisha aje aseme nini? Faja'alnahu, kisha tuyafanye matendo hayo yaliyotendwa na washirikina mazuri mazuri, habaan, kwamba ni vumbi. Haba sio vumbi la kuona na macho. Ghubarun ni vumbi lile ambalo pikipiki imepita mbio, gari imepita mbio mpaka toka vumbi, hiyo ni ghubar. Au farasi kakimbia anatoa vumbi, hiyo ni ghubar. Lakini hapo kuja kalma habaan, vumbi hili ni lile vumbi ambalo huwezi liona kwa macho. Sawa? Ni vumbi lile dogo kabisa ambalo ima ulione kwa chombo mashine, ama ulitazame vumbi hili inapokuwa nyumba imetoboka, yani bati lako msumari ulipiga kule ukatoboa, kisha ile mwanga wa jua, nuru, ule mwangaza wa jua ukiingia kwenye tundu hiyo kwenye nyumba, katikati ule mwangaza unaona nini? Unaona vumbi linacheza, si ndio? Sasa hilo vumbi Kiarabu linaitwa haba, vumbi lisiloonekana kwa macho ya kawaida, mpaka kuwe na chombo cha kuonyesha vumbi hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hayo matendo faja'alnahu, tutayaendea tuyafanye matendo hayo habaan, kama vumbi lisiloonekana, yani yaporomoshwe, yadidimizwe, yasionekane. Swala zipotee, funga zipotee, sadaka ziishe, kwa sababu yamefanywa matendo haya chini ya mwamvuli ya ushirikina. Wewe umeswali miaka yote na una mairizi, miaka yote unaswali na mahazima kiunoni, umeswali na masubiani. Eti Muislamu ana majipete yake huku amejaza mapete. Sasa mke wako akishavaa mapete za majini vidole vyote yako atavaa ile adhabu atavaa wapi? Ya? Basi babake Hamisi natuma pete ile ya shilingi 5,000 ile kichwa chekundu, uende ambio kwa sonara watengenezewe pete. Pa akakabidhiwe. Ya? Akakabidhiwe, avishwe. Kichwa kitulie upande huu kuuma. Kesho kutwa kichwa kimeacha kuuma, anauma na mgongo. Uende tena ukazungumze huko, utume pete nyingine, mgongo waacha, umwe kiuno, pete nyingine, miguu, tumbo, macho, meno, pete vidole vyote. Ati mtu anabakia bado Muislamu huyo. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Hawajaamrishwa watu isipokuwa muabudu Allah, tena waisafishe dini ya Mungu. Hunafa, kisha Allah anasema wajiepushe na ushirikina, wajiepushe na ushirikina, mailina ila alislam, waegemee kwenye nini? Uislamu. Wayuqimu sala, wakishaacha ushirikina wakija kwenye Uislamu sasa wasimamishe swala. Hunafa maana yake hunafa ay mailina ila alislami, watu waegemee kwenye Uislamu, waache mambo ya ushirikina. Ikishapatikaniwa hii tauhidi safi, wayuqimu sala, sasa ndio wasimamishe nini? Swala. Wadhalika dinul qayyima, Allah anasema sasa hiyo ndio dini iliyonyooka, hiyo ndio dini safi. Lakini dini ya mairizi, dini ya masubiani hakuna. Na mama zetu wengi wako hivyo, shangazi zetu wako hivyo, wamekataa kuswali, kazi ni mikorogo tuna majini. Mikorogo mpaka mwisho akichomeka uso vaa nikabu ati Muislamu. Hizo nikabu mnazivaa ni dini ama amechomeka na mikorogo?
Ha? Hizi manikabu mengi haya zimevaliwa imani kwamba ni Muislamu amejisitiri ama ameungua sasa, mashavu imekuwa pink, chomeka chomeka na mikorogo sana wanavaa nikabu. Hatari. Waache hiyo, waache wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watakapomwabudu Allah, Allah atawapa amani ya nyoyo zao, nyumba zao zitatulizana, vituko vya wanga na washirikina vitatoka. Leo Mtume tufundisha Suratul Baqara, katufundisha Mtume aya tatu za mwisho Suratul Baqara, amana rasul mpaka mwisho, lillahi ma fi samawati mpaka mwisho hapo, kwamba aya hizi zikasomwa ndani ya nyumba siku tatu mfululizo, hakubaki jini ndani ya nyumba hiyo, hakubaki sheitani wala mwanga hapo ndani. Hizi tumeziacha, wala hatuzijui, wala tuna haja nazo, wala tuna muda nazo. Watu wako mbioni matalasimu. Ukiingia nyumba kambeni museum, huku jikaratasi huku jikaratasi huku, ya nini haya? Eh? Kwani hapa ni Fort Jesus hapa? Ah, basi iteni watalii. Iteni watalii basi mpate fedha za kigeni. Ni upuzi. Nyumba ya Muislamu imejaa matalasimu kila kona, mpaka kwenye meza za chakula. Subhanallah. Hatari. Watu wamekimbia ibada, wataki swala, wataki kusoma Qur'ani, nyimbo, muziki, hatari kwenye manyumba. Kwa hiyo fadhila za tauhid ni kwamba ni sababu ya watu kukubaliwa matendo yao. Ili matendo yapate ajili mbele ya Allah, upate thawabu zako, ni lazima utengeneze imani safi, sio imani ya pakacha. Mnajua pakacha Waislamu? Nani anajua pakacha hapa? Na mzee wangu bila shaka anajua. Nyinyi wengine mnajua pakacha nyinyi? Wewe kijana, unajua pakacha? Eh? Imani za pakacha. Unaivisha ndani ya maji, ukishaitoa, ukishaitia ndani ya maji imejaa, ukishaitoa inatoka empty, maji yanamwagika. Tuko msikitini ni Waislamu, tukifika nyumbani tufukiza. Kufukiza sawa, unaweza kufukiza dawa kwa ajili ya afya, lakini sio kufukiza vitu vyako kwamba ni sharti, ni lazima kama uende kazi lazima ufukize. Ili ukifika bosi asinzie, ndio nyumbani akapumzika, wacho kazini, ofisi haribu, ndio? Mabosi wamerogo kweli kweli mpaka akishamwona mzee Hamisi yeye, angalia kazi, angalia kazi, wewe nenda zako kapumzike. Hatari. Kwa hiyo watukufu Islam, wa min fadailihi, nikimalizia miongoni mwa fadhila zake, annahu yashula ala al-abdi fi'l al-khair, ya kwamba hii tauhid inapokamilika kwenye moyo wa mtu inamfanyia mtu wepesi wa kufanya matendo mema. Yaani kuswali, kiwa tauhid imekamilika, kuswali hakuna uzito. Adhari ukisikia tu msikitini. Msikitini bila tafash. Fahamu ukimfuata mtu anaswali sala tano, tauhidi iko salama pale kifuani. Lakini leo miongoni mwa mitihani ambayo ninaiona kwenye msikiti huu Faruk, adhana maghribi inaadhiniwa dakika 10 allowance zimeachwa. Watu hata wako. Mko wapi? Na maghribi time yake ni mfupi sana. Adhana imeadhiniwa lakini watu wanajivuta. Na inatakiwa adhana ikiadhiniwa maghribi wale maratibu tayari washafika msikitini, kwa sababu haina muda, adhana dakika 5 swala. Leo msikitini hakuna mtu, mna shida gani? Wazee mna shida gani kwa nyumbani? Mna uvivu kuswali? Mtume anasema lau ya'lamu an-nasu ma fihima, lau wangelitambua watu thawabu zilizoko kwenye salatu al-fajri na salatu al-isha, la atauhuma walau habwan, walengekuja msikitini hata kwa kutambaa. Hauwezi kutembea, ungepiga magoti kama kiwete kaja msikitini. Lakini leo angalia Muislamu wa zama hizi akiumwa kichwa cha mafua, tuna mafua bana, aje msikitini. Aje msikitini. Bana kichwa cha gonga kweli kweli, hata kina kama nakacha chini. Haswali. Wewe unafikiri tunaenda peponi upuzi huo? Ha?
Waislamu, wa min fadailihi, miongoni mwa zile fadhila za tauhid, annahu yashula ala alabdi fi alkhair, ya kwamba tauhidi ikikamilika, imani ikikamilika kwenye moyo wa Muislamu, inampatia wepesi wa kutenda mema. Kusali unapata wepesi, kutoa sadaka unakuwa mwepesi, kutoa zaka unakuwa mwepesi, kufunga unakuwa mwepesi. Lakini leo hatufungi mpaka Ramadhani ikifika tumbaka, yaani hatufungi mpaka Ramadhani imefika, moyo bu, pressure, ulcers, kansa zote zaja mpaka Ramadhani ishi, kwa sababu Jumatatu imepita, Alhamisi imepita, Ayyamul Bidh zimepita. Na wakati Ayyamul Bidh, siku nyeupe, tarehe 13 ya kila mwezi, 14, 15 ya mwezi wa Kiislamu, sio mwezi wa kitaghuti, mwezi wa Kiislamu. Tarehe hizi ni tarehe ambazo mwili unafanyiwa mabadiliko ya damu. Mwili unafanywa nini? Renovation. Unafanyiwa mabadiliko ya damu. Muislamu anatakiwa hapa afunge ili apate afya. Leo sisi tumejaza kwenye mameza yetu maboksi, majiboksi mpaka yatutishia. Jiboksi limechorwa picha ya moto na bwana asas, jiboksi na picha flames za moto. Hebu funga kama zitabaki hizo asas hapo. Hebu dumisha funga kama utabaki na pressure. Hebu funga kweli kweli kama utakuwa na pumu. Ustadhi nina pumu mimi zikinishika hizo hata safari siwezi. Kuna watu wapuzi. Kuna watu wapuzi. Imamu akisujudu sana tu. Wallahi Sheikh umesujudu sana, sisi tuna asma. Tuna asma Sheikh bana. Sasa ukisujudu sana kwa pumzi. Kama kwa pumzi kuongea na Mungu ni hatari basi. Mtume anasema mnaposujudu fajtahidu fi du'a, jitahidini kuleta dua hapo kwenye sujud. Faqaminun an yustajaba lakum, kwa sababu ni sehemu inayoitikiwa dua kweli kweli. Leo Muislamu akisujudu na kosa pumzi, sawa hatari hiyo. Sasa Uislamu, kwa hiyo tauhidi inapokamilika, faida yake miongoni mwa faida, yashula ala al-abdi fi'l al-khairat, inamfanyia mtu wepesi wa kufanya mema, unakuwa na wepesi wa ibada, wa tarki almunkarat, na unapata wepesi wa kuacha machafu na maovu, wa yaslihi anil musibat, kisha inakuvukisha kwa wepesi kwenye misiba. Sio jambo dogo kwako limekutaharukisha, tafanyaje mimi jamani, maisha haya. Unapata wepesi wa kuivuka misiba na matatizo, unapata wepesi wa kuvuka majanga. Mtu akitazama anaona zito, lakini kwako na Allah atanipatia njia. Allah atanipatia njia. Moyo umetulizana, hauna babaiko kwa sababu ya tauhid. Lakini ngoje ikosekaniwe tauhid. Mama wa Kiislamu akose imani ya Mungu, uone atakavyompeleka mbio bwana wake nyumbani. Anaangalia jirani ana TV gani, jirani ana simu aina gani, ameweka ceiling aina gani, ameweka tiles aina gani, kwa sababu ya babaiko la nafsi. Hana utulivu, hana utulivu. Falmukhlisu lillahi fi imanihi, yule mtu ambaye kwamba ametakasa imani yake kwa Mungu, kwa Allah subhanahu wa tauhidihi, na tauhidi yake, takhifu alayhi taat, mambo ya taa yanamkalia mepesi, mambo ya kumcha Allah yanamkalia mepesi. Ikiambiwa ndugu zangu Waislamu, tunataka mmoja wetu ajitolee hapa microphone 2500, Muislamu anainua mkono bila ugumu. Leo angalia imamu wetu akiswalisha miaka yote mpaka ashikilie kipaza sauti mkononi, si ndio? Hivi ni maratibu hapa msikitini hamuoni? Na wale waliokimbia kwenda nyumbani after maghrib hamsikia maneno kwamba imamu anahitaji kipaza sauti cha kuvaa ima kwenye kanzu yake ama avae juu ya masikizi yake aswalishe bila tabu. Ikawa hii microphone ya durusi na adhan, ama hatuoni sisi?
Imamu akitaka kurukuu aweke kipaza sauti chini arukuu, akitaka kuinuka abebe tena aje nacho juu. 2500 tu msikiti mzima atushinda sisi. Hapa msikiti wetu hakuna kuchangisha changisha. Msikiti wa Mtume anachangisha. Huu wenu ni nini? Msikiti wa Mtume ulikuwa wa mchango kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na ukiona msikiti umebandikwa stika pale mlangoni, hakuna kuchangisha hapa, usiswali msikiti huu bila kubabaika babaika. Huu ni msikiti wa wanafiki. Wala yunfiquna illa wahum karihun, wanafiki hawatoi na wakitoa wanachukia. Ni Qur'ani. Lakini waumini tauhidi inawapa wepesi wa kutekeleza taa, na miongoni mwa taa ni infaq. Watu watoe sadaka ili dini ya Allah ifanye nini? Iendelee. Leo imamu miaka ama nyinyi kutoka mlipo simama fanyisha Sheikh. Simama na kamata hii. Tunashindwa kununua kipaza sauti sisi hapa. Haya, nawapatia challenge. Nyinyi ambao mko hapa nyote nyinyi. Kutoka Jumamosi hii mpaka inayokuja tupate kipaza sauti kipi? Mtafanya 2500 tu peke yake, ile ya kuvaa ama 3000 haipiti hapo. Mumpatie imamu apate wepesi wa ibada. Apate wepesi wa nini? Wa kusalisha. Na hiyo ndio dini. Hiyo ndio dini. Kwa hiyo at-tauhid falmukhlisu lillahi fi imanihi. Mwanachuoni Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah anasema yule aliyetakasa imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tauhiduhu, na tauhidi yake, takhafu alayhi ta'at, mambo ya kumcha Mungu yanakuwa mepesi kwake. Lima yarju mina thawabi rabbihi wa ridwanihi. Kwa nini anakuwa mepesi? Kwa sababu kuna jambo anatarajia, anatarajia radhi za Mungu na thawabu zake. Akishakuwa anatoa sadaka yake, anajua nitapata ajira mbele ya Allah, anatoa kwa wepesi. Yale matarajio yanamfanya yeye ibada inakuwa nyepesi kwake. Wayahuna alayhi wayuhawwinu alayhi tarka wayuhawwinu alayhi tarka ma tahwa nafsuhu min almaasi. Kisha tauhidi hii ikikamilika, faida yake inamsaidia kuacha madhambi ambayo nafsi yake inayataka. Nafsi inakusukuma kula mugoka, lakini tauhidi imejaa, unazuilika kwa kula mugoka. Waislamu mnakula nyasi. Ramadhani ndio kipimo. Ramadhani sehemu nyingi za mugoka zilikufa na sasa hivi zilirudi, si ndio? Kwani ni halali eh? Ama zile karatasi kuna karatasi za mugoka zimeandikwa halali, zimetengenezwa nzuri kabisa, zimeandikwa halali. Kisha Muislamu ametolewa majani haya ya sumu, na yeye amebeba kwamba ati ni halali hiyo. Watu wanadhuru afya zao kwa mikono yao wenyewe wenyewe. Kwa hiyo mwenye tauhidi anapata wepesi wa kuacha dhambi, lima yakhsha min sukhtihi wa iqabi, kwa sababu ya kile anachokiogopea hasira za Mungu na mateso ya siku ya Kiyama. Anaacha kumwasi Allah, anaacha kumwasi Allah. Badala mtu aenda kazini anatafuta senti kidogo anapata kuoa. Badala mtu aenda kaziniwe anatafuta, anakaa nyumbani kwao anajistiri, anasubiri kuolewa. Leo maajabu yaliyojaa, afadhali wa mama wetu waungane vijana waziniwe, lakini hawatoi mahali wa kuolewa. Hiyo ndio hatari. Mume wake alikufa, Ameachwa nyumba tatu nne. Si atafute mume atoe mahari aolewe. Bana wewe, najua hauna kitu, lakini mimi ninazo 50,000 yachukua, pelekea watu wangu, mimi unioe. Lakini kuongana 1000, 2000, 3000, amnulie kijana simu, mara sijui safari boat, mara sijui jeans, mara sijui t-shirt za boli, mara sijui viatu vya boli, ili azini. Lakini kuolewa hatari. Na hayo ni majambo yapo. Watukufu wa Islamu, tauhid inampelekea mtu uwepesi wa kuacha dhambi na inampelekea mtu uwepesi wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufanyeni hima, tutengenezeni imani zetu. Imani zikamilika, tutamwabudu Allah kwa wepesi na tutakuwa na wepesi wa kuacha dhambi. Imani ikiwa na tatizo, utajipata kwenye ibada umzito na kwenye madhambi umwepesi. Kwa haya mengi au machache, Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri na atupe imani zilizokuwa safi na atuepushe na imani za marohani na masubiani na imani za matalasimu na mijarabati. Tuwe na imani safi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukiugua tufanyiwe visomo vya kisheria, tuache kuvunjana zikavu na kuwa wanyama watu. Wewe unachinja kuku kesho mashina rukeruke. Sheikh wangu anaelekezea kwamba muda umekwisha, inshallah taala. Pale pabakia tutaendelea katika fursa nyingine. Mwenyezi Mungu atuwafikia jambo hilo.